Msamaha. Yesu amesema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako nafikiri litukuzwe, unapotaka wewe upendo wako ndio uenee duniani kote, utupe chakula cha kila siku. Lakini sasa kinakuja kile kigumu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wengine, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba sura yake ya kwanza ni upendo ambao tunapokea na tunatoa. Ya pili ni msamaha tunaopokea na tunaotoa. Hapa ndipo mtihani mkubwa unaokuja, kwa sababu sisi tunafikiria ya kwamba hatuna cha kuomba msamaha, hakuna cha kupewa msamaha. Na kama unajiweka hivyo kwamba hakuna cha kuomba msamaha, basi hutaweza kutoa msamaha, kwa sababu hii ni nguvu ya Mungu. Kama nguvu ya Mungu inamsukuma mtu kuonyesha upendo aliyopata kutoka kwa Mungu. Mungu amenineemesha, nimepata hela nyingi, nimepata biashara vizuri, nina familia nzuri, nina kazi nzuri na nini, nina uhusiano watu nzuri. Kwa hiyo nimeonja upendo, natoa upendo. Sasa hapa hata Mtakatifu na Paulo katika somo la pili anasema, ninyi mlipokuwa wenye dhambi, ninyi njia ya Kristo ilikuja kabla ninyi hamjastahili, umepewa dhambi na makosa yote mliyoyafanya, yeye amechukua msalabani, amefuta njia zote za mbaya na anakupa wewe msamaha. Sasa watu ambao kama jinsi tunavyopata upendo na tunatoa upendo, jinsi hivyo hivyo tunapopata msamaha lazima tutoe msamaha kwa watu. Bila kufanya hivyo tutatengana na watu, tutaona watu kama maadui, tutawadharau, tutaona kwamba si wa muhimu katika maisha yetu.